La Tunduma unaendelea kukua. Na hili nitakuwa nalisema kila siku ninapokuja kwamba tusirudie makosa ya nyuma kuendelea kuiruhusu Tunduma ikajengwa kwenye squatter. Kwa hiyo sisi serikali kupitia halmashauri ya mji wa Tunduma tuwe mbele kwa ajili ya mipango yetu ya kupima ardhi, kwa ajili ya mipango yetu ya kutoa maeneo ili kuyarasimisha na kuyapanga vizuri ili tuweze kuvutia wawekezaji. Wawekezaji wako wengi wa ndani na nje ya nchi wanataka kuja kuwekeza mkoa wa Songwe, lakini hususan Tunduma. Wakiniuliza maeneo yapo, na mimi nasema yapo, kwa sababu mkurugenzi Magesa kanambia yapo. Sasa hayo maeneo tuyabainishe kabisa, tuyapime, tuyatangaze kwenye vyombo mbalimbali vya habari, TV, radio, online TV, magazeti, kwenye tovuti zenu, na hata tupeleke TIC, tupeleke EPZA, tupeleke mamlaka zote zinazohusika ziwepo huko. Mwekezaji wote akija anaona kwamba Tunduma wametenga Mpemba kuna ekari 2000 kwa ajili ya kongano la viwanda. Tunduma wametenga lipo eneo ekari 2000 kwa ajili ya kongano la biashara. Labda tumetenga tena ekari 600 kwa ajili ya bandari kavu. Kwa hiyo mtu akigugo tu anaipata na akija anakuta hicho tulichomueleza. Kwa hiyo tumeanza huu mwaka mpya wa fedha, nguvu tuzielekeze huko, kuendelea kutoa maeneo, kuyapima, kuyapanga na kuyarasimisha. Na bahati nzuri Mama Samia alishatuletea mtaji, si ndio? Milioni 470, si ndio? Na hali yake tumeshapima bado. Sasa tuvitangaze, tuuze hivyo ili tuendelee kutoa maeneo mengine mengi zaidi, ili mji wetu tuendelee kupanga, usiendelee kuwa na